Mtoro TV.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tena Mwenyezi Mungu ametukutanisha tena katika darsi zetu, na insha Allah leo tutaendelea na darsi iliyopita inayosema ipendelee akhira yako zaidi kuliko dunia yako, tukiwa katika sehemu ya pili. Na sehemu yetu ya pili leo tutaanza na hadithi ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam aliposema, hakuna maisha bora yenye thamani isipokuwa ni maisha ya akhira. Kwa hivyo tunapaswa kupandikiza kanuni hii ndani ya nyoyo zetu kama sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusidanganyike na neema za dunia tulizozipata, majumba ya kifahari, mashamba, mali ya kila aina, madhahabu na anasa zote za kidunia zisitudanganye hapa duniani. Tunapaswa kujitenga na hali ya kughafilika, maana kuna wengine wameghafilika na hali ya kigeugeu na uharibifu. Tusighafilike katika hali kama hiyo. Wale wasioonyesha hisia ya kupenda maisha ya akhira na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi wanaonywa katika surati Radi aya ya 26. Allah anasema, Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdiru, Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki amtakaye na humpunguzia amtakaye. Wafarihu bil hayati dunya, na wamefurahi kwa maisha ya dunia. Wamal hayatu dunya fil akhirati illa matau, na uhai wa dunia ukilinganisha na akhira si chochote isipokuwa ni starehe ndogo sana. Hivyo basi waumini tunatakiwa kuwa na subira, tusipoteze azma yetu na mizani yetu ya kisaikolojia, na tujue kuwa hakuna maisha yenye thamani isipokuwa maisha ya akhira. Na pale tunapokumbana na tatizo na shida katika huu ulimwengu, basi daima tunapaswa kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuishi maisha ya kiimani na kumkumbuka kukumbuka kuwa kama alivyosema, kama tulivyoambiwa kwamba matau dunia qalilun, na starehe za dunia ni ndogo. Kukumbuka kuwa starehe za dunia ni ndogo sana, wal akhiratu khairun liman ittaqa, na akhira ni bora zaidi kwa wale wenye kumcha Mungu. Ukikumbuka maneno haya, basi imani itazidi. Kumbuka kwamba matau dunia qalilun, starehe za dunia ni ndogo, wal akhiratu khairun liman ittaqa, na akhira ni bora zaidi kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jambo la busara kulifanya katika dunia hii ni kuonyesha maisha ya utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tufahamu kuwa uhai ni neema, tena ni neema kubwa, lakini thamani ya neema ya uhai haijulikani mpaka iondoke. Saidna Luqman alitoa wasia kumpa mwanaye kuhusu kuitambua akhira, akasema, mwanangu, itoe muhanga dunia yako ili uipate akhira yako. Ukifanya hivyo utapata vyote viwili, yani utapata dunia na utaipata akhira. Lakini usiache akhira yako kwa ajili ya dunia hii. Ukifanya hivyo utakosa vyote, yani utakosa dunia, utakosa na akhira. Kwa hakika dunia na akhira ni kama mzani. Uzito ukizidi upande mmoja, basi upande mwingine utashuka, yani utanyenyuka, utakuwa juu. Kwa hivyo kila muumini mwenye akili safi na salama anatakiwa kuelekeza upande wa akhira, ajielekeze yeye mwenyewe upande wa akhira, kwa sababu wale wanaodanganywa na raha za muda mfupi za ulimwengu huu hupoteza mapenzi na mawazo ya kufikiria akhira yao. Kinyume chake, pindi mapenzi ya kuipenda akhira yanapokaa katika moyo, basi mapenzi ya kuipenda dunia huwa yanatoweka.
Yani wewe moyo wako ukaipenda akhira zaidi, ukaipenda akhira yako, basi mapenzi ya dunia yanakuwa yanatoweka katika moyo wako. Vile vile msingi wa matatizo mengi ya kiroho na ukosefu wa utulivu na ugumu wa moyo upo katika kuisahau akhira na kuangukia katika kuishughulishwa sana na ulimwengu huu. Maskini wengi hujitesa kwa kutamani kuwa wawe na wao wawe matajiri, na matajiri wengi vile vile hujitesa kwa tamaa ya kupata zaidi na zaidi. Watu wana tamaa za raha za muda za ulimwengu huu bila ya kutafakar kuhusu chanzo cha yote hayo. Kwa hivyo tusisahau kuwa kuridhika na kukinai ndio utajiri wa kweli. Hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno haya, akasema kwamba kukinai ni bora zaidi na ni utajiri kwako. Allah subhanahu wa ta'ala anaweka wazi, anaweka utajiri ndani ya nyoyo za wale wanaotamani akhira na kuziweka shughuli zao katika mpangilio maalum, basi dunia hujisalimisha na kuwafuata. Yani dunia yenyewe inajisalimisha na kumfuata mtu ambaye anaipenda akhira yake. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala huweka umaskini ndani ya nyoyo za wale ambao malengo yao ni kupata hii dunia na kuharibu utaratibu wa shughuli zao, na mwisho wake hawawezi kupata fungu lao katika dunia hii. Rasul sallallahu alaihi wasallam ametoa tiba kwa ajili ya faraja ya moyo na amani ya kiakili. Amesemaje? Amesema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake kheri, basi humzindua katika dini. Lazima tufahamu kuwa nuru inapoingia moyoni au inapoingia katika nyoyo za watu, kifua hufunguka na hupanuka kwa ajili yake. Rasul sallallahu alaihi wasallam akaulizwa kuwa kuna alama yoyote ya upanukaji wa kifua? Akajibu ndiyo, ipo. Akasema ni mtu kuugeuza uso wake kutoka katika hii dunia ambayo ni mahali pa udanganyifu na kuelekeza akhira kwenye maisha ya milele na kujiandaa kuwa tajiri kwa ajili ya kuwa tayari kwa ajili ya kifo, yani kujiandaa kwamba yeye tayari saa yoyote tu anaweza akaondoka katika dunia hii. Na katika hadithi nyingine Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, yule anayeitanguliza hii dunia kuliko akhira, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampatiliza kwa mateso ya aina tatu. Kwanza, wasiwasi usiokoma katika moyo wake. Hayo hilo mateso katika mateso yatakayomtesa. Jambo la pili, umaskini asiyoweza kuondokana nao. Na jambo la tatu, na ulafi usiokuwa na mpangilio. Tunamwomba Allah tunusuru na mateso haya ya Rabbi. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameweka manufaa ya kidunia mbele yetu kama mtihani katika hii dunia. Na wale wanaodanganyika na raha za muda za ulimwengu huu ni kama samaki aliyenaswa katika ndoano, kama tulivyosema mwanzo, kwa sababu samaki anadanganyika na chambo, lakini haoni ndoano iliyokuwemo ndani yake. Na wale wanaosahau kuwa maisha ya kweli ni maisha ya akhira, basi hawawezi kukwepa kuangukia katika mitego ya dunia hii. Kama wewe utakuwa unaipendelea sana hii dunia, ujue umeingia kwenye mtego. Lakini ukiipendelea sana akhira yako ukaiacha dunia hii, utakuwa minal faizina. Kwa hiyo kufaulu mitihani hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mafanikio kunategemea kuangalia ukweli wa manufaa ya kidunia na kuielewa siri ya majaribu ya mitihani. Kama hujaelewa siri ya majaribu ya mitihani, basi wewe utakuwa ni mtu wa dunia tu. Kwa hivyo, ili kufikia hatua hii ya werevu, inatakiwa kuijua mitego ya dunia na kuitanguliza akhira na kuacha tamaa za kidunia. Tuacheni na tamaa za kidunia. Ili Allah subhanahu wa ta'ala anatuonya katika aya 16 17 ya surati Al-A'la. Anasemaje Allah? Bal tu'thiruna alhayata dunya, bali nyinyi muna khiari maisha ya dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora zaidi na ni yenye kudumu.
Aya 67 ya surati ya Al-Anfal, Allah anasema turiduna ardha dunia, mnataka vitu vya dunia, wallahu yuridu al-akhira, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anataka akhira, wallahu azizun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu mwenye hekima. Mali iliyochumwa hapa duniani humsindikiza mwenye nayo mpaka atakapozikwa. Mali pekee ya dhahiri ambayo mtu anaweza kwenda nayo kaburini ni sanda yake, ingawaje sanda nayo haiachii roho. Kuna sanda ipo pale, roho ikasema mimi sitoki. Hapana. Hata hivyo imani na matendo yake yatakwenda naye mpaka ndani ya kaburi lake na kukaa pamoja na roho yake. Ndiyo maana waumini au muumini hawatakiwi kudanganywa na matamanio ya muda ya ulimwengu huu. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatupa wasia wenye hekima. Anasema, ninakuhusieni mambo matano ambayo kwa hayo mambo matano Allah subhanahu wa ta'ala atazikamilisha sifa zenu nzuri. Akasema jambo la kwanza, msikusanye vitu msivyoweza kuvila. Jambo la pili akasema, msijenge majengo ambayo hamtoishi milele hapa duniani. Jambo la tatu akasema, msipiganie vitu ambavyo kesho mtaviacha. Jambo la nne akasema, muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye kwake mtarejea na mbele yake mtakusanywa. Na jambo la tano akasema, jiandae kwa ajili ya sehemu ambayo utakwenda kukaa milele. Kwa maana hiyo basi, haina maana kuilaumu dunia wakati kuvuta pumzi za mwisho, yani ile dakika ya mwisho wewe unavuta nani pumzi zina nani, ndio unaanza kuilaumu dunia mpaka unasema wala yuakhir Allah, mpaka unakuja kumwambia Mwenyezi Mungu, hebu ni akhirishe kidogo tu ili nifanye mambo ya kheri yale ambayo ndiacha. Mwenyezi Mungu anasema wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu aiakhirishi nafsi ya mtu pindi wakati wake umefika. Utamwona mtu anatumia vibaya uhai wake kwa kuzikimbilia neema za muda mfupi za dunia na kuacha kufuata maisha mema, maisha ya akhira. Ni jambo la kusikitisha kwa mtu kusahau mustakabali wake wa milele na kudanganyika na tamaa za muda mfupi za kidunia. Tunapaswa kutafakari juu ya ukweli kwamba hakuna muda au mahala pa kukimbilia kifo. Huwezi kukikimbilia kifo, ikifika wakati ni kun fayakun. Vile vile na wala haiwezekani kurejea duniani baada ya kufa, hakuna tena. Ulilolifanya umeshalifanya. Kwa hiyo ikimbilie, itegemee akhira yako hivi sasa na iache dunia yako, na wala hakuna kukimbia adhabu ya siku ya hukumu, hakuna. Kwa hivyo tunatakiwa tuipendelee akhira yetu zaidi kuliko dunia yetu, kwa kufanya kila aina ya mambo ya khairati, kila mambo mazuri. Dunia ina mambo mengi ya kupendeza, ya kufurahisha, ya kuhadaa, ya kughilibu, na kila siku yanakuja mapya, na kila yakija mapya tunayapenda zaidi kuliko yale yaliyopita. Lakini tukisema na nafsi zetu, tukisema na roho zetu, basi tutakuwa minal faizina. Tujikurubishe zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada za mchana na za usiku, za faradhi na za sunna. Tupendane Waislamu, tupendane Waislamu. Kwani Rasul sallallahu alaihi wasallam ameshatuambia, amesema almuslim akhu muslim, Muislam nduguye ni Muislam mwenziwe. Tusaidiane kwa kufanyiana mambo ya kheri, kwa sababu kila wema una malipo yake. Aya 7 na ya 8 ya surati Al-Zilzala, Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, basi anayefanya wema kiasi cha uzito wa mdudu chungu atauona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na anayefanya uovu kiasi cha uzito wa mdudu chungu basi atauona. Na ukifanya wema, Allah anasema katika Qur'ani vile vile surati Ar-Rahman, hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hakuna malipo ya wema isipokuwa ni wema tu. Kwa hiyo kama umekaa duniani hapa lakini ukaipendelea zaidi akhira yako kuliko hii dunia yako ambao upo, basi malipo yake yatakuwa ni mema. Kuna mujibu kwa mujibu wa aya hizi mbili Tunaona kuwa kila utakalolifanya lina ujira. Ukifanya mema una malipo mema, ukifanya maovu utapata ujira mbaya, yani utalipwa maovu. Na kwa hivyo tuipendelee akhira, wapenzi, tuipendelee akhira kwa kufanya mema zaidi, ili tukazipate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi sana sana sana, tuachane na dunia. Mengi ya dunia, mengi mazuri mazuri ya dunia yasituhadae na kutughilibu tukaikosa akhira yetu. Tujitahidi katika malezi ya watoto wetu, katika maisha, katika mazingira, lakini sisi tuwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutegemea kwamba tutapata mema katika akhira na tutayaacha haya yaliyokuwepo duniani. Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa hao, tuipendelee zaidi akhira yetu kuliko dunia yetu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Mtoro TV.